Mtazamaji, naomba tuelekee moja kwa moja katika ukurasa wa Facebook wa wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye anaandika akisema kwamba muiteni Mungu kuhusu haki ya Tundu Lissu, msimlaumu Freeman Mbowe, mtieni moyo na ombeni haki katika uchaguzi ili kulinda amani na umoja katika taifa. Wakili Mwabukusi anasema hangover ya kisiasa baada ya uchaguzi mara nyingi hubaki zikififisha matumaini ya kusonga mbele. Anasema kauli, vitendo na kebei za washindi au unyonge wa walioshindwa zinaweza kujeruhi utu na kufifisha hali ya kuaminiana katika mchakato wa kidemokrasia ndani ya vyama vingi ama ndani ya vyama au hata kitaifa. Anasema tuiombee Chadema dhidi ya matendo yasiyo ya haki na tuombe umoja baina ya viongozi wao waliopo kwenye uongozi na walioshindwa katika chaguzi zao za ndani. Wakili Mwabukusi anasema maandiko yanasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja wasipopatana? Amosi 3 mstari wa 3. Na zaidi kwamba hili ndilo amri yangu, mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Yohana 15 mstari wa 12. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema, wapenzi, na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, akamjua Mungu. Yohana wa kwanza mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 7. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba kuhusu haki ya kuchagua, Biblia inatuelekeza kwamba jichagulieni watu wenye hekima na ufahamu, tena wajulikane miongoni mwa kabila zenu, nami nitawaweka wawe vichwa juu yenu. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 13. Anasema dhahabu husafishwa katika moto ili kuondoa uchafu wake na kupata dhahabu iliyo safi. Ndivyo pia imani, mshikamano na ustahimilivu vinavyokuwekeni tayari kwa ushindi. Wakili Mwabukusi anasema Advocate Tundu Antipas Mughwai Lissu iwe iwavyo, hapitii haya kwa bahati mbaya. Mungu aliyemlinda na risasi hatashindwa kumwokoa na kitanzi kisicho cha haki. Anasema ndugu zangu wapenda demokrasia, mtegemeeni Mungu, pambaneni kisiasa, kiimani na kisheria kulinda haki zenu. Anamaliza kwa kusema kama huwezi kuwatia moyo wanaoonewa na kudhulumiwa, basi usiwalaumu wala kuwabeza unaposikia majonzi na maombolezo yao. BK Mwabukusi akiambatanisha pia na picha yake hapa kama unavyoitazama. Lakini pamoja na sentensi hizo ama waraka wake huo, msomaji wake akiwemo Emiri Mwakilembe anasema umenena vema Mwaisa. Moses Olotu anasema ise, Chadema inapitishwa kwenye moto, ni dhahabu safi. Oktoba matokeo yataonekana, no reform no election. Andrea Msechu anasema uyasemayo ni ya kweli kabisa. Mungu akulinde na kukupigania. Jambo kubwa ni kuwa tumechelewa sana kugundua kuwa tuko katika vifungo vibaya sana, mithili ya utumwa. Ndugu zetu walio mstari wa mbele kama Mdude na wengine ndio wanaotolewa kafara. Kwa kweli nimeshangazwa sana na ujasiri wa Tundu Lissu. Mungu yu pamoja naye bila shaka. David Simon Mwamakula anasema ili andiko liko vizuri, ila aliyewasilisha ndo shida mkuu, ila angekuwa Askofu Mwamakula, Askofu Bagonza au Padri Kitima, nilikuwa sina comment Mr. President.
Mi nafikiri upo kwenye taasisi ya kisheria, tusaidiane jinsi ya kuendesha shauri la Lissu na kudiscuss jinsi ya kukombati sarakasi za mawakili wa serikali wanaosimamia shauri na kufanya vitu ambavyo ni vya aibu. Hata mabush roya tunaona hapa wamepuyanga. Lakini Boniface Anyisire Mwabukusi anamjibu David Simon Mwamakula akisema, unadhani mimi ni jiwe? Sina imani katika Mungu? Au haujui kuwa elimu, utashi na hekima bila Mungu haisaidii? Ni mangapi TLS imefanya na inaendelea kufanya kwa maslahi ya TL katika shauri lake? Acheni kuficha uvivu na uoga wenu. Hakuna ambacho hatujakifanya kisheria na kiutawala. Lazima muache kubeti na kukimbilia mambo ya Simba na Yanga huku mkidhani TLS itafanya kila kitu. Esther Juma Sebule anasema Mungu wa mbinguni anasikia kilio cha Watanganyika, tupo na Tundu Lissu. Mgwai, huu mwaka hauwezi kuisha mwanakondoo kuunguruma. Alimwepusha na risasi 16, yupo hai. Hatuna msaada mwingine, amebaki Mungu pekee, tegemeo letu, atafanya miujiza. Festo Mbilinya anasema nimeipenda hiyo. Piganieni haki zenu kiimani, kisiasa na kisheria, njia zote halali. Yaani kwenye mapambano ya haki tumieni njia zote halali, usiache mwanya hata kidogo. Ali Mwakasege anasema yani, mimi naamini kuwa Mandela wa Afrika Kusini alijaa magereza miaka 25 alipotoka akapewa urais. Hakuna kitu rahisi, hivyo tuna imani kuwa Tundu Lissu ni mpango wa Mungu. Busara ya Kale anasema tangu sasa ufalme unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndiyo watauteka. Ninyi mnapiga magoti kuomba. Amani haiombwi, amani inadaiwa. Endeleeni, niko pale. Alexi Busanya anasema sintaomba kwa ajili ya huu uchafuzi. Baraka Maseleka anasema uko vizuri sana, nimependa sana jumbe zako, barikiwa sana kwa msaada wako unaotoa kwa kutetea wale wanaonewa. Mungu atakulipa, taji yako ipo mbele. Felician Peter Etlawe anasema maombi ya kufunga na kumlilia Mungu anyoshe mkono wake dhidi ya dhambi ya mauti inayotendwa hapa kwetu, ndo yataifungua nchi siku Mungu akisikia vilio vya waliovunjika moyo dhidi ya watesi wao. Wapendwa, Mungu yupo. Majura Kafumu anasema Mwenyezi Mungu akupe afya njema na uzima, ufikishe tumaini la ukombozi wa taifa la Tanganyika. Tumaini letu ni Mungu wetu aliye hai jana na kesho. Daniel Charo anasema tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu anatuhurumia na anatutetea hata pale ambapo tumeshindwa kujua kuwa tunachuuzwa na kuuzwa tukiwa tumefumba macho, na tukifumbua mchuuzi ameshapigwa nondo na Mungu mwenyewe. Hao wanaotutesa wanatesana na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Nathani Jonas Kimaro anasema kwa hiyo kuna uchaguzi. John Kamwela anasema kibaya zaidi watu wanauawa. Tundu Lissu yupo ngome, but his citizens we are doing nothing. Tundu Lissu he is a helpless comrade na ananyea debe, anaweza akauawa anytime, lakini tutazidi kusema Mungu yupo. Actions speaks loud than words, bila kuingia mtaani. Huyu Leani Palanjo anasema well said Anyisire. Nathan Jonas Kimaro anasema kwamba uchaguzi wa nini tena? Madamu Irene anasema umesomeka mkuu, niite nami nitaitika. Mungu akaitike sasa. Mtazamaji, maoni yanaendelea kumiminika katika kurasa wa wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi, na sasa naomba tuelekee moja kwa moja kulitazama Kwa kina ama kwa namna ile ambavyo nimekusomea kwamba amesema kwamba muiteni Mungu kuhusu haki ya Tundu Lissu, msimlaumu Freeman Mbowe, mtieni moyo na ombeeni haki katika chaguzi ili kulinda amani na umoja katika taifa. Huyu ni wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi. Mtazamaji, tafadhali nawe unayo nafasi na haki ya kutoa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa katika ukurasa huu wa comment selection ama eneo la kutolea maoni. Tafadhali usiache kusubscribe kwa yule ambaye bado hajasubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili watu wengine pia wapate taarifa hizi na kujuzana maarifa na taarifa katika yote yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, nje ya Tanzania na katika bara zima la Afrika. Tafadhali ungana pamoja nami, lakini nakushukuru sana kwa kuendelea kuniamini. Karibu.